Kila binadamu ni kichaa kwa muda fulani. Kinapoamkia kwako usimaindi ukaja kuua ama kujiua mwenyewe. Relax, kitatulia tu. Mwandaaji anaitwa Dennis Mpagaze. Ukisikia mume wako anakwambia wewe mwanamke vipi, mbona unajizungusha zungusha tu na wigi lako kichwani kama kofia la askofu, hujui kama kuna watu wana njaa? Tambua kwamba unazungumza na kichaa kwa muda huo. Please usijibu kwa jaziba, utaharibu ndoa yako. Hapo dishi limeyumba mama, angalia usianguke nalo. Binadamu ni dakika mbili mbele, mara nyingi atabiriki kabisa. Alivyo leo sivyo atakavyokuwa kesho. Ni mtu wa kugeuka geuka tu, hana msimamo mmoja na wala hana tabia inayoweza kudumu kwa muda mrefu. Asubuhi anaweza kuwa na tabia hii na mchana akawa na tabia ile na jioni tabia nyingine kabisa. Unaweza kusema kwamba unaishi na kichaa fulani hivi na kumbe wala. Ndio maana huwa tunaulizana leo umeamkaje? Lengo ni kutaka kujua tu mudi yako ikoje siku hiyo, ili tuone tunamalizaje siku bila kukwaruzana. Akikwambia kwamba leo nimeamka vibaya, niache, muache kweli. Hapo kichaa kiko kwenye piki yake. Katika nchi zilizoendelea wamefika mahali hata nguo wanavaa kulingana na mudi walioamka nayo siku hiyo. Wenzake wakimwona unajua kabisa kwamba leo brother ni mwezi mchanga. Kwa hivyo wanamchukulia tahadhari mapema. Bila kuyajua utagombana kila siku. Utasikia hivi ukoje? Mbona hueleweki? Lakini sio haeleweki. Wewe ndio huelewi kwamba binadamu haeleweki. Utaisha kugombana tu kila wakati ukidhani kwamba mwenzako anadharau, na kumbe siku hiyo ndio siku ya kichaa chake kimefika. Waliosema siku hazilingani walimaanisha hili. Ishara za kujua mwenzako kichaa zimepanda ziko nyingi. Kuna mtu ukimpigia simu tu anavyotamka neno la kwanza inatosha kabisa kuelewa kwamba unazungumza na kichaa kwa majira yale. Kama shida sio ya lazima, basi mwambie nitakucheki baadaye. Wengine wanawatimua hadi watoto wao wa kuwazaa kwa sababu ya majibu mabaya waliowapatia wakidhani watoto hao hawana adabu. Ndio maana kuna wakati utasikia watoto wakisema, mshua leo yuko vizuri, kama kuna shida tumweleze mapema kabisa kabla hajabadilika. Si unamjua mshua huwa haeleweki kabisa wala someki. Utasikia leo mama kaamka vizuri, mwambie tu ile ishu. Si unajua mama asomeki? Utasikia wanasema kwamba mama leo ni jeusi. Kuna kijana anaimba rafiki zake ni kigeugeu, bibi yake ni kigeugeu, marafiki zake ni kigeugeu, fundi wake kigeugeu, dereva, kondakta, mkunga, wanasiasa wote vigeugeu. Hao sio vigeugeu, wao ni vichaa katika majira fulani. Zitambueni nyakati, vinasema vitabu vitakatifu. Kuna mtu kichaa chake kiko kwenye mapenzi tu, akiachwa atatembea na kila mwanaume atakayemwonea huruma. Mwingine kichaa chake kipo kwenye pesa, ukimdhurumu atakufuata mpaka msikitini na kuanza kupiga kelele, nilipe, nilipe pesa zangu, mmezoea kudhurumu. Mwingine kichaa chake kiko kwenye chakula, akisikia hodi anaficha chakula chake chini ya kiti, paka wake anakula. Mwingine kichaa chake kiko kwenye pombe, akionja tu nyumbani siku hiyo hamlali. Ukimnyima pombe anaweza kukuchoma hata kisu. Mwingine kichaa chake kinaamka akikosolewa, yani anakuwa chizi kabisa. Huyo anaamini kwamba kukosolewa ni kama kutukanwa. Mwingine kichaa chake kinaamka akidharauliwa. Babu mmoja alishuka kwenye daladala mara baada ya kuambiwa mzee tema nauli. Mzee kichaa kikaamka, unaniambia mimi tema nauli? Yani mimi ni teme nauli? Vijana wa siku hizi hamna adabu. Simamisha nishuke. Mzee akashuka kweli. Mwingine anarukwa na akili akipata pesa, zikiisha na kuwa mtulivu na muungwana, huwezi kabisa kuamini. Mwingine kichaa chake kinapanda akiwa na drive, anamtukana kila ambaye anamovertake, kila atakayevuka pundamilia anamtukana mpaka mbuzi aliwakosakosa barabarani. Utasikia yani bodaboda hawana akili kabisa. Mwingine kichaa chake kinaamka ukitaka kuingia chumbani kwake bila hodi, hapendi kabisa aone anavolala gereji. Mwingine kichaa chake kinaamka akikupigia simu alafu ukate, ama akutumie meseji ndefu umjibu kiufupi. Mfano atakwambia sasa usisahau kupitia na zile ndoo wakati unakuja, uje nazo, halafu kamjibu p badala ya poa. Utatamani kutafuna simu. Ukijua haya utaishi na binadamu bila shida kabisa, utaishi kwa amani na furaha. Wengine wanasema kama hujaona vichaa nyumbani kwako basi jua wewe ndio kichaa mwenyewe. Usipoweza kuona mapungufu yako, huwezi kuyaona mapungufu ya wengine.
Nyani haoni kundule. Lazima kila mwanandoa ajue maisha ya mwenzake kwenye vipindi vya ukichaa na utimamu.